Kupingana na mafunuo ya Bwana yanayookoa watu, yanayofungua watu, yanayowaponya watu, alafu na wewe ni mtumishi.
You cannot oppose the revelation of the Lord that delivers people, that heals people, and you are servant God that they don't have.
Mtumishi wa wapi? Wamejazwa ubaya, wamejazwa vitu vya kinafiki vya uongo.
They are full of wickedness. They are full of things of hypocrisy and deception.
Wewe unabaki unateseka, unadhani kwamba wanasema kweli, kumbe hawasemi kweli, ni waongo.
You remain there oppressed, thinking that they are saying the truth, but they are not saying the truth.
Wakimbie haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Flee from them quickly in Jesus Christ's name.
Umekaa unashupaza shingo, babu wewe muda ushakuishia.
A liar. You are one with stiff neck,
Si uache tu watu kazi ifanyike iende. Unawajaza watu uongo, watu wanafungika humo ndani, umewakilisha vitu vya uongo uongo tu.
strange teaching. You are filling people with deception.
Msiende huko, msiende kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji.
You have made them claim strange things. Don't go there. Don't go to the water.
Kazi kupaka mafuta upala tu. Wivu tu, hamna kitu kingine, wivu tu na uchungu. Ndio maana wengine hata walifukuzwa kwenye makanisa yao.
That is why others were rejected.
Unakaa na mtu ambaye kanisa lake lililomlea limemfukuza kwamba hafai, yani yuko kinyume na askofu wake mkuu, kinyume na mchungaji wake mkuu, kabakia kipala tu.
You are staying with a person whose church has
Na we mkimbie, mkatae, utaathirika. Hebu sema huyo babu huyo. Nataka nikusaidie, sema amen. Usikubali kukaa na shetani kwenye maisha yako. Shetani ni wa kumkimbia, sema amen.
with the devil in your life. The devil is the one to run away from. Say.